Ambie Mr. Asmani.
Shwari shwari bwana Gasto.
Safi, shughuli vipi?
Mdogo mdogo aisee.
Kama kawa kabisa.
Kama kawa.
Naona material mapya umeleta.
Matio ninayo mengi mengi kabisa. Kitaka kuchagua nachagua mpaka huko.
Hongera, unajitahidi kusoti.
Acha tu. Mimi mtaalamu wa haya mambo.
Okay, sawa bwana aise. Da. Mambo mengine vipi?
Mambo mengine ndugu yangu tunamwachia Mungu tu kabisa.
Vipi, ulifanikisha kwenda ile safari yako?
Bado ndio najiandaa niende katika wiki hii.
Okay, wewe ratiba zako ziweke sawa, zikishakamilika nijulishe twende wote, sawa?
Ina shida rafiki yangu.
Usiache kunishtua, maana hii safari ni ya muhimu sana. Si unajua mimi mwepesi kusahau.
Una mama mengi rafiki yangu. Hata usijali, unasikia?
Aya, sawa. Okay, kuna jambo hapa limenileta. Nahitaji tuzungumze.
Ngoja tukae sasa.
Basi sawa.
Unaweza ukakaa hapa?
Asante sana. Asante sana. Hongera bwana, ofisi inang'aa.
Asante.
Bwana, ndio hivyo. Rafiki yangu, kuna kitu kinanichanganya sana kichwani. Kumbe dunia bwana ni kubwa. Bwana, ilikuwa ni juzi nilipita kwa jamaa yangu ambapo huwa anapenda kutumia vinywaji. Nilikaa sana pale kwa muda wa kutosha, lakini ghafla alitokea binti. Muonekano wake anaonekana yule binti ana maisha magumu sana. Kwa jinsi pale nilivyomtazama, nilitokea kumuelewa sana. Kitu cha ajabu kilichonishangaza pale, kwa lile duka alipokuja kuchukua bidhaa, alikuwa anadaiwa deni. Afu mbaya zaidi, amekuja tena kukopa. Unaona kilichotokea pale, yule mhudumu alimfukuza huyu binti na kumwambia siwezi nikakuhudumia mpaka ulipe deni langu. Sasa kwa jinsi awali alivyokuja pale nikatokea kumuelewa, si huruma ikaja? Baada kuja ile huruma sasa, si nikamsaidia? Yaani nikalipia pesa aliyokuwa anadaiwa awali, pia nikamwambia mhudumu ampatie kila anachohitaji, mimi nitalipia. Lakini mwisho sasa yule binti nikampatia namba nitafute, lakini cha maajabu mpaka sasa hivi bado hajanitafuta blaza. Lakini nikawaza kuwa watu kama hawa wapo, ndo ile kwamba tenda wema nenda zako, lakini hapana, kuna kitu ambacho kinanisumbua sana. Bado kuna taswira ambayo iko kichwani mwangu, natamani nimtafute yule binti japo yeye hajanitafuta. Unaona? Kwa hiyo nikasema sio mbaya nimshirikishe rafiki yangu nione mawazo yake, anishauri vipi. Ndo maana nimekuja.
Kwani yule mwenye duka unamfahamu?
Yule mwenye duka namfahamu, si ni jamaa yangu, mara nyingi huwa naenda pale kupata vinywaji.
Hapo sasa, kama mnafahamiana na huyo mwenye duka, na hatakuwa anamfahamu zaidi. Kwa sababu gani? Haweza kakopa mtu ambaye hafanyeje, hamfahamu. Hapa inabidi sasa ufanye harakati za kumuulizia yule mwenye duka. Umuulizie, je, huyu dada, umuelezee huyu dada yukoje yukoje, alafu lazima atakupata. Akishakupata wewe utajua, atajua namna ya kukuelekeza. Kishakuelekeza utajua namna ya kumpata huyo binti.
Okay, nimekupata. Mawazo yako ni mazuri sana, lakini mzunguko utakuwa mrefu. Kwa nini sasa hivi usinisupport tu mimi kama rafiki yako, twende kwa yule mwenye duka ili tumalize hiki kitu, kwa sababu kinaniuma. Ukizingatia tarehe za kwenda hivi Uganda zimekaribia, tufanye chapu, niache nimeongea naye.
Nisikize Magembe. Wewe tufanye hivi, si ndio? Mimi niko tayari kuongozana na wewe.
Kweli?
Niko tayari.
Ndio maana nakupenda sana rafiki yangu.
Mimi na wewe hatuachani.
Sawa.
Unanielewa?
Yeah.
Mimi niko tayari tuongozane na wewe twende kwa yule muuza duka, si ndio?
Yeah.
Si tunajua namna ya kumuingilia, si ndio?
Sawa kabisa. Yeah.
Hata kama nikipitia mimi naweza nikamuuliza, labda akatuelekeza yeye.
Yeah. Sawa kabisa.
Kisha tuelekeza, tutapata njia ya kufanya ya kumpata yule binti.
Basi hilo limeisha.
Mambo ataisha.
Bwana ndio hivyo. Kwa hiyo hakuna namna. Yeah. Oya. Jamaa mwenye duka yule pale. Naomba tumfuate.
Ndio mwenyewe.
Yeye ndio yeye. Blaza, mambo vipi?
Ah, safi kiongozi.
Kwema?
Kwema.
Safi, niko na mazungumzo na wewe. Naomba tusogee pale mbele tuzungumze.
Ah, hilo halina shida.
Eti? Haya sawa. Kaka, habari za siku vipi?
Ah, salama tu ndugu yangu.
Kwema? Nimekuita hapa natamani unipe ushirikiano wako blaza.
Hiyo haina shida. Ushirikiano gani jamani?
Unakumbuka ile siku nimepita pale dukani kwako nikatumia maji? Wakati natumia maji alitokea mdada fulani hivi. Yule mdada ulikuwa unamdai, ila alihitaji tena kuongezea mkate, ukawa umemtimua. Unakumbuka ile siku?
Ah. Shamjua.
Yule binti nilikuwa na shida naye blaza, nahitaji nionane naye. Unaweza ukatuelekeza anapopatikana?
Ah, ndugu yangu huyo binti anapatikana kwa nyuma hapa.
Sawa. Ni nyumba gani kutoka hapa?
Hesabu kuanzia hapa 1 2 3, ya tatu.
Nyumba ya tatu.
Ya tatu. Ndio.
Ah, basi sawa. Shida yangu blaza ilikuwa ni hiyo.
Hakuna shida. Ah, ndugu yangu. Basi mimi ngoja niende kwenye mihangaiko yangu kule.
Haina shida ndugu yangu.
Nikapambane, si unajua tena wanaume ni kupambana.
Ndio hivyo. Asante kwa maelekezo yako. Tunashukuru sana.
Ila hakuna ugomvi nini.
Hakuna ugomvi.
Basi poa, ngoja niende kazini basi.
Haina shida.
Baadaye basi.
Oa ni aje?
Kama kawa vipi?
Sana Unyamwezi.
Fresh. Oh, umenisimamisha hapa vipi? Kuna shida au?
Oa shida ipo mwanangu, nauliza shida tena. Oa mimi wa kiume nikikusomesha jua kuna shida.
Nakusikiliza ndio, niambie.
Oa sikia. Najisikia raha sana kutoka na demu wa mtu.
Dem, hivi kwanza unamaanisha nini?
Oa Kwambie kitu bro. Mimi najua unajizima data ili unaelewa. Mimi natambua unafahamu. Mary nani yako? Mary nani yako?
Da. Mary namtambua, pia ni rafiki yangu. Vipi, kuna shida?
Poa, brother. Unaleta utani mzee. Hivi rafiki unamtambua? Kuna urafiki wa mwanamke na mwanaume bro?
Hivi kipi hapo ambacho hujakielewa labda?
Sasa brother sikia. Basi mimi tufanye nilivyoelewa ni sawa. Si ndio? Ila nikuombe kitu kimoja bro. Achana na demu wangu. Endapo kikaidi. Oa, mimi natoa tuonyo, yani ile kistaarabu. Hii ardhi ni halali yako.
Lakini bro, Mary ndo kanitaka mwenyewe.
Oh. Mary kakutaka.
Basi kama utakuwa unataka mimi nisiwe naye, inabidi umfuate uzungumze naye ili achane na mimi.
Oa. Mwanangu napiga tu kabisa kijaiva, mtoto kautaa, au sio? Kakutaka. Sasa sikia brother. Oa. Umeshika 9 kazani 6. Utauponza.